Wanasema kwamba Mtume, uongo lakini huu, sawa. Mtume alipotoka katika ibada ya Hija, Jibril alimwambia Mtume, mtangaze Ali kuwa ni kiongozi. Sasa Mtume akawa anaogopa kina Abubakari na Umar. Hivi kweli nimtangaze Ali kuwa ni kiongozi, itawezekana kweli? Hao jamaa watanielewa? Hao jamaa hawezi kunielewa. Akakaa zake kimya. Kwanza ni matusi haya, na ni kufuru hii kwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume anaweza kapewa amri alafu akawa anaogopa kuizungumza kwa kuwaogopea watu. Jibril akashuka tena, tangaza. Msafara unakwenda huo, watu wanaenda tu, Mtume hatangazi mpaka walipokaribia Ghadir Khum, Allah akaamua kuteremsha aya sasa. Maka Jibril wakati mwingine huwa anashuka kwa kutoa maelekezo kwa mtume bila ya aya, sawa? Na kuna kipindi anashuka akishuka na nini? Na aya. Jibril akashuka na aya nambari 67 ya Suratul Maida inayosema hivi: ya ayyuhar rasul, ewe mtume, balligh ma unzila ilayka min rabbik, fikisha kile ambacho umeteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Wa in lam taf'al, na usipofanya, fama ballaghta risalatahu, utakuwa hujafikisha ujumbe wake. Wallahu ya'simuka minan nas, na Allah atakulinda na watu. Inna Allaha la yahdi alqauma alkafirin, hakika Allah hawaongozi watu wa makafiri. Iliposhuka hii aya, Mtume akaona hakuna budi, sawa? Aya ikishuka lazima isomwe, si ndio? Sasa aya ikisomwa, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ewe mtume fikisha kile ambacho kimeteremshwa kutoka kwa Mola wako. Sasa ataulizwa kitu gani umeteremshiwa? Alichoteremshiwa kutangaza ukhalifa wa Ali, na akakemewa akaambiwa wa in lam taf'al, usipofanya, kwa maana usipoutangaza ukhalifa wa nani? Wa Ali, fama ballaghta risalatahu, utakuwa hujafikisha ujumbe wake. Yani ile kazi uliyofanya miaka 23 yote itaonekana hakuna kitu. Alafu kama ni swala kuogopa hawa kina Umar hawa, Allah akamwambia wallahu yasimuka minan nas, na Allah atakulinda wewe na watu. Usiogope watu, Allah atakulinda na hao watu. Inna Allaha la yahdi alqauma alkafirin, Allah hawaongozi watu makafiri. Makafiri kina nani hao? Kina Abubakari na Umar. Yaani ukiangalia aya sawa, kama vile ni kweli, si ndio? Yaani maana zile aya na tukio linavyozungumzwa kama vile ni kweli, lakini uongo. Uongo. Wala sio kweli. Sasa hili jambo hili liko kwenye vitabu gani? Kwenye vitabu vya Ahlus-Sunna. Kwa atakuja na kitabu cha Ahlus-Sunna atakuonyesha, angalia wanaochuoni wenu hao ni uongo. Sasa hii aya sijui niwaeleze imeteremka wapi. Hii aya imeteremka Madina. Hii aya hii ya ayuha rasul, ambayo wao wanaiita ayatu tabligh, wanaita hivyo wenyewe. Kesho ukiwafuatilia mashia kesho utasikia ayatu tabligh imeteremka siku ya Ghadir Khum. Uongo. Hii aya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina, masahaba walikuwa wanamlinda. Tena kuna kijitabu niko nacho hapa. Shinda kuna kitabu hiki niko nacho, kitabu kizuri hiki kimeandikwa na Al-Imam Ibn Faris, kinaitwa Al-Awjazu Siyar li Khairi al-Bashar. Al-Imam Ibn Faris ameandika historia ya Mtume kwa fupi sana, maisha yake yote. Alipokuwa akitaja walinzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nakumbuka alipokuwa akitaja walinzi wa Mtume, walinzi wa Mtume, wale ambao wamewahi kumlinda Mtume, katika ukurasa wa 27 wa kitabu hiki alipokuwa akielezea walinzi, sawa, kuanzia ukurasa wa 26 akaanza kuelezea walinzi wa harasa Rasulullahi.
Na alimlinda mtume wa Allah yauma Badri, siku ya Badri, hina nama fil arish, alipolala chini ya kivuli cha kuti la mtende Sa'd bin Mu'adh alimlinda mtume. Wa Dhakwan ibn Abd Qais, hawa alimlinda mtume hawa. Wa harasahu bi Uhud, na akamlinda mtume katika vita vya Uhud Muhammad ibn Maslama al-Ansari. Wa harasahu yawm al-Khandaq, na akamlinda mtume siku ya vita vya Khandaq Az-Zubair ibn al-Awwam, walinzi wa mtume hao. Wa kana Abbad bin Bishri yali hirasatahu, na alikuwa Abbad bin Bishri akisimamia ulinzi wake. Wa harasahu Sa'd bin Abi Waqqas, na akamlinda mtume Sa'd bin Abi Waqqas. Wa harasahu lailata bana bi Safiyata wa huwa bi Khaybar, na akamlinda mtume siku aliyomuoa Safiya katika vita vya Khaybar Abu Ayyub al-Ansari. Wa harasahu Bilal biwadi al-Qura, na Bilal naye akamlinda mtume sawa katika Wadi al-Qura. Kisha Ibn Faris akasema hivi, falamma nazala ya ayuha ar-rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas taraka al-haras. Mtume akaacha kulindwa. Umeelewa au hamjaelewa bado? Hii aya mtume alipoingia Madina alikuwa akilindwa na masahaba, wanapeana zamu, kila anapokwenda lazima awe na mlinzi, na ikifika usiku wale masahaba wanakwenda kuizingira ile nyumba yake. Kama leo ipo kwa mke fulani, wanakwenda kwenye ile nyumba yake wanaizingira kumlinda mtume asiingiliwe na maadui. Akienda katika vita kwenye safari zake lazima awe na mtu maalum, huyu kazi yake ni kumlinda mtume tu. Sasa iliposhuka hii aya, hii aya imeshuka usiku, mtume akiwa nyumbani kwake. Iliposhuka hii aya, mtume akatoka akawasomea masahaba na akawaambia, nendeni mkalale kwenye majumba yenu, kuanzia leo msinilinde tena, Allah atanilinda. Basi ulinzi ukaishia hapo. Na baada ya hapo kukawa hakuna utaratibu kabisa wa viongozi kulindwa, hakuna kabisa. Katika utawala wa Abubakar alikuwa hana mlinzi, katika utawala wa Umar hakuwa na mlinzi, kwenye utawala wa Uthman hakuwa na mlinzi, katika utawala wa Ali bin Abi Talib mauaji yalipokithiri ya kuwaua viongozi, sawa. Sasa ndio ikaanza kutolewa rai sasa watu waweze kulindwa, lakini pia Muawiya alikuwa hana mlinzi, na ndio maana viongozi wote waliuawa. Umar aliuawa, Uthman aliuawa, Ali aliuawa. Na siku ambayo Ali anauawa, wale waliopanga mashambulizi ya kumuua Ali, makhawariji wale, siku moja tarehe 27 katika usiku mwezi mtukufu wa Ramadhan, Ali bin Abi Talib anauawa na Muawiya pia. Ilikuwa siku moja masahaba watatu wauliwe, Muawiya, Amr ibn al-As na Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo mmoja akaenda Sham, mwingine akaenda Misri, mwingine akaenda Kufa. Aliyefanikiwa kumuua ni Ali katika mji wa Kufa. Kule Shamu kule wanasema kwamba Muawiya siku ile alichelewa kuamka kwenda msikitini alfajiri, ndio ikawa salama yake, sababu ilikuwa usiku, makhalifa wanaamka kuamsha Waislamu waende wakaswali, ndio kazi yake. Fika usiku, haya jamani, amkeni watu waende msikitini kuswali. Kwa hiyo akasubiria ule usiku, ule muda ambao sasa hawa wanaamka na kuamsha Waislamu kwenda kuswali, na sisi na tukawaue muda huo huo, na watu waliafikiana jambo moja. Amr ibn al-As yeye alijeruhiwa akafanikiwa kupona, alikimbia katika nchi ya Misri. Ali bin Abi Talib ndo akajeruhiwa, ile majeraha yakawa ni makubwa, akauawa, akafa baada kama siku tatu au siku kadhaa baada ya kujeruhiwa. Muawiya akawa amesalimika. Sasa matukio kama haya ya kuwaua viongozi ndio sasa ilifikia hatua baadhi ya tawala kuona hapana, hawa viongozi waanze kupewa nini? Ulinzi. Sasa hii aya ilishuka kuvunja utaratibu wa mtume kulindwa, na mtume asilindwe tena. Lakini Mashia wanasema kwamba hii aya iteremka wapi? Ghadir Khum.
Sasa mimi sintosoma maelezo kwa sababu kuna maelezo yametolewa kuhusiana na hii aya, na ahlul ilm wakafafanua kwamba hii aya haikuteremka siku ya nini? Ya Ghadir Khum.